Justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace and liberty. Blessed be founded in our borders. Let one and all rise with heart both strong and true. Service be our earnest and ever. And the homeland of Kenya, heritage of splendor, far may we stand to defend. Let one and all accord, in common bond united, build this our nation together, and the glory of Kenya, the fruit of our labor, fill every heart with thanksgiving. E Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano, msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Viwandani na hata mashambani, tufanye kazi sote kwa makini, tujitoe kwa hayo linda amani, tuijenge jumuiya bora. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Rabbi zidna ilma warzuqna fahma, Rabbi yassir wa la tu'assir.
Warzuqna fahma wala tu'assir.
Ameen. Oh God, help us begin this day well. Protect us from all evil and harm. Inspire us to study hard and to do our best at school, to be honest and truthful in all things. Bless our president, our leaders, our parents, our teachers, and our friends. We ask thee, O Lord, to establish peace in Kenya and all over the world. Give light and guidance to all those who are blessed with authority over us. Amen.
Utupe kila la kheri, utuepushe kila la shari. Ya Rabbi, utuwezeshe kila aliyoacha kazi zake akaja hapa, kila aliyoacha shughuli zake akaja mahali kama hapa patukufu. Ya Rabbi, umfanikishie mambo yake, na sote tuliokusanyika pahali hapa kwa wakati huu, ya Rabbi, utunyoshe mambo yetu, utuwabarikie watoto wetu, utupe kila la kheri, utuepushe kila la shari, na wagonjwa wetu ya Rabbi wape uzima, wasiojiweza ya Rabbi wainue, na sisi utupe fahamu zenye kufahamu unayoyataka, tuweze kwenda kwa mujibu yale yako unayotaka ya Rabbi. Utuepushe kila la shari, utupe husnul khatima inda almaut bi rahmatika ya arhamar rahimin. Na wale ya Rabbi walioleta fikra kuleta kikao kama hiki, na waonyeshe mambo yao, uwajalie kila la kheri, uepushe kila la shari. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.
Wazazi wetu, mgeni wetu wa heshima, walimu na wanafunzi, salamu alaikum. Leo ni siku muhimu sana katika kalenda ya shule yetu. Wote tumeletwa hapa na watoto wetu, na malengo na madhumuni ya hii mkutano mtaambiwa na watoto wenyewe na walimu insha Allah. Nina furaha kuwajulisha our guest of honor ambaye ni Madam Mary. Karibu sana Madam Mary. Madam Mary ni head teacher wa Ronald Ngala Primary School. Tumemwalika ili ashiriki na sisi katika hii mkutano wetu wa leo.
Hii ni kitu ambapo walimu na wanafunzi walikuwa wanatayarisha tangu tufungue shule. Sio parent meeting vile mnaona, kwa sababu wale parents ambao wako hapa leo sio wote, ni wazazi wa grade 3, 4, 5 and 6. Na sababu kubwa ni maelekezo kutoka Kenya National Examination Council, KNEC, ili kuna kazi ambapo watoto wamepewa practicals ya all the subjects, kama ni home science, kama ni science, kama ni agriculture.
Madam Celestine, PP2 teacher, head teacher and the administrator of Abu Rayyan. Karibuni sana.
Habari zenu wazazi. Madam Priska, grade 2.
Salamu alaikum. Yes, I'm Madam Riziki and I'm the secretary of Abu Rayyan. Welcome.
I'm Madam Sarah, in charge of baby class. Karibuni sana.
Salamu alaikum. Madam Doreen, grade 3 teacher.
Good morning, parents. Madam Esther, grade 1. Feel most welcome.
Good morning, parents. I am Teacher Caroline, grade 4. Hope you'll enjoy the day.
Good morning, everyone. Madam Dorcas, grade 6. Welcome to Abu Rayyan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm Teacher Umi, nafundisha grade 5.
Hamjambo. Teacher Agneta, I'm in PP1.
Taala barakatuh. Kwa majina naitwa Ustadh Saidi na ni mwalimu Abu Rayyan wa madrasa yote kuanzia PP1 mpaka grade 5, grade 5. Shukran. Karibuni sana Abu Rayyan.
Habari zenu. Mimi naitwa Dishon. Mimi ndo dereva wao.
Habari zenu. Josea Mozuna, security.
Hamjambo. Hamjambo tena. Mimi naitwa Roslyn Odhiambo. Mimi ndio usafi wao.
Salamu alaikum wazazi. Mimi naitwa Halima, ni msafi wa hii shule.
Thank you very much. Naona akina dada wameng'ara.
Good morning once again. Okay, so first of all, I'd like to welcome you all to Abu Rayyan. I'm going to brief you about the projects that we've been carrying out. These are KNEC projects. They were supposed to go across right from grade 3, grade 4, grade 5, and grade 6. So each and every class were carrying out different activities. As you can see today, most of us are showing that we are real patriots of Kenya. So that's the theme of the day. And grade 4 project, they had different projects. We had a home science project. You will have to know more about it when you go down. We had a agriculture project. We also have our garden there. You will know more about it once you are there. We had a science and technology project. Also will be shown about it. We had a art and craft project. Then in grade 5, we had a home science project. We'll also know about that when time comes. And art and craft and music. Grade 6 also we had the same art and craft, music, home science, science and technology. Yeah, those subjects. So these projects is not us teachers who create them. These things come from the KNEC, and they have a duration in which you're supposed to carry them out. Once they're done, the results are supposed to be uploaded to the KNEC. So these projects, they start right from grade 3. But at the end of the junior primary level, these projects, They'll take some part of the final results to these kids. Like, I think the projects, they take 60%. Then we have the written part. Right now we have candidates, grade 6. The written part will take 40%. So I'd like to urge you parents kindly, whenever we have these projects, when you are asked to come along, kindly let us chip in and give the school and the teachers and the learners easy time. Otherwise, for those parents who have candidates, kindly let us push them. I know they'll give us the best.
And we thank each and every parent for the cooperation. You made us reach this day. Kama sio nyinyi, hatungefika leo. Next, nitaomba guest of honor. We are going to see the projects. Tutaanza chini, we have different subjects. Alafu tutamalizia huku juu. Tukikuja tutamalizia juu, alafu turudi hapa tukae. So guest of honor, kindly, you are going to lead the way. There's a teacher waiting for you on the stairs. We'll show you where to head to. As she goes, naomba wamama wote watafuata.
As for our agriculture presentation, we planted beans, mkunde, and green grams. As you can see, some of our plants grow well like this, and some died like this one here. The materials we used were manure, soil, compost manure, dry leaves, dry grass. The way we take care of them are, we mulch them when they are supposed to be mulched.
My name is Suhaib Abdul Razak and I'm a learner from ABU RAYYAN Academy. I am in grade 5. Today we are going to talk about climbing fruits. Our climbing examples of climbing fruits are blackberries, blueberries, passions, and gooseberries. The one we choose was passion. Passion is a climbing fruit that takes 18 months to grow. These are our passion fruits. This is mine. Huh? This one. This was mine. This was for a student called Mahir. And that one is for Amal Ahmed. And that one for Sabrina Abu Bakr. And that one is for Muna. And that one is for Wasim. And that's for Sabrina Muhammad.
Welcome parents. These are flag which are made from. Welcome parents. These are flag which are made from papers, colors and sticks. Thank you.
These are bracelets which are Welcome parents. These are bracelets which are made from beads and strings. We wear on our hands or our necks. Thank you.
Welcome parents. These are hats made by manila paper and colors. We use folding techniques to make them.
Welcome parents. Welcome parents. This is a portfolio with Kenyan flag colors made by manila paper. Manila papers. Portfolio is for keeping artwork or done the work done in class.
Welcome parents. These are musical instruments. They are called shakers. We made them by using tree stem, string and bottle tops. They are for folk song.
These are drums which make from jerrycans and sticks. We use Them when we want to use. Thank you.
Welcome parents, four presidents of Kenya and the time that they ruled Kenya. Thank you.
Welcome parent. This is Jomo Kenyatta. Mzee Jomo Kenyatta ruled Kenya from 1964 to 1978. He was the first president. Thank you.
The second president of Kenya was Daniel Toroitich Arap Moi. He became the president in 1978. In 1978, after President Kenyatta died until 2002. He was the longest serving president in Kenya for 24 years. Thank you. The third president is Emilio Stanley Mwai Kibaki. He was the president of Kenya from 2002 to 2013.
The fourth president of Kenya is Uhuru Muigai Kenyatta. He has been in power from 2013 to 2022. Thank you.
Welcome, parents. These are other Kenya's patriots who fought for the Kenyans independence of Kenya. Dedan Kimathi, Wangari Maathai, Oginga Odinga, and Masinde Muliro. Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As you can see here, we have home science project, and now I'm going to introduce you to my partner.
And this is our KNEC exam project. We used the stewing method. As you all know, stewing is a long and slow method of cooking using dry source of heat. And there are some ingredients that our partner is going to tell us that we used when stewing. Ingredients.
We use some ingredients like tomato paste, onions, rikanda, and etc.
And as you all know that there are steps when preparing the stewing method. We had two groups, the meat group and the Irish potatoes group. And as you all know, there are types of foods that were used when stewing. These are Irish potatoes, green bananas, meat, chicken, and others. There are some steps that we should use when we are stewing.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Amal Ahmed.
And my name is Sabrina Muhammad.
Today we are here to talk about our project of home science. Our home science project was about how to make an embroidery handkerchief. An embroidery handkerchief refers to a cloth that have a pattern or a logo stitch on its fabric. Materials that we used in making our embroidery handkerchief were colorful threads, cotton materials, needle and ruler.
The steps we used were, first of all, we ruled things with a ruler. That was 30 centimeter. Then we measured the cloth by 30.
30 centimeters each side. So we sketch this design and transfer them to this piece of cloth, and then we thread the needle, then we started sewing. And then the stitches that we used, like this one. This one we used chain stitch, and here we used satin stitch.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today I am here to talk about our art and craft project. My name is Ridwana. I am in grade 4. Today I am here to talk about our art and craft project. On our art and craft project, we made an improvised belt and an improvised rope. The materials we used to make an improvised belt are a buckle, thumbtacks, beads, needle and thread, stiffener, and a piece of cloth. The procedure we used to make an improvised belt are we took the stiffener and we took the piece of cloth. We took the piece of cloth and wrap it and closed it around the stiffener. Then we used thumbtacks to make it stick. Then we put glue.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Wasim Akram and I am a learner in ABU- RAYYAN Academy. I learn in grade 5. So in our art and craft project, we improvised, we made 3D containers. 3D containers means three-dimensional containers that are the length, width and height. These are the examples of 3D containers. The materials we used to improvise our 3D containers were we used manila paper, scissors, pencils, boxes, and these stickers.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As per our KNEC project, we were supposed to rear poultry, but for us, we decided to rear chickens. As you can see, we have 8 chickens here. Each chicken with its own name. We have been rearing these chickens since July, and they really seem to be growing up fast.
There are different practices when rearing this chicken. First one is feeding them. We feed them in twice in a day. We also fed them in this morning. And the second thing is watering. We water this chicken twice in a day. We also water them in the morning. We should also clean the equipment before adding fresh feedings and water. There are also parasites that affect this chicken, for example, like red mite, worms, and fleas. We can control this parasite by cleaning the chicken coop and keeping it clean.
Okay, so by doing all those practices, there are some challenges that came with it. And one of those challenges are when the chickens were brought, most learners were really terrified of it. They were running around, screaming, yelling. They were also supposed to carry the chickens, so that was an issue. When cleaning the coop, we clean them once in 2 weeks. So there's no toilet anywhere. So they do everything here. And when cleaning it, it was really smelly. We just cleaned it this week. Yeah, we just cleaned it this week. You see the utensils too are clean. We just fed them this morning, and we also watered. We also gave them water. Thank you. Rahmatullahi wa barakatuh. My name is Sumaya Saeed from grade 6. I'll be taking you through this entertainment part. I hope you enjoyed our little tour.
From all the presentations. We have from grade 4, Kenya Taifa Letu. Welcome.
In front of you, ready to present a patriotic song entitled Kenya Taifa Letu. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kanyaga nchi yako kwa nguvu na raha, hilo ni hakikisho la rais wetu. Zamani tulie kwa eti namba 4, sasa mautani tuko namba 1. Kanyaga nchi yako kwa nguvu na raha, hilo ni hakikisho la rais wetu. Zamani tulie kwa eti namba 4, sasa bautani tuko namba 1. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Nguvu zetu za Kenya ni umoja wetu. Mzee hakikishe amani Kenya. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Wako wapi walosema waone haya, waone tumefuzu nchi mbalimbali. Zamani tulie kwa eti namba 4, sasa mautani tuko namba 1. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu.
Okay, up next we have grade 3, Tushangilie Kenya. Welcome.
In front of you are grade 3s ready to present to you a song entitled Tushangilie Kenya. Thank you.
Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda daima. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda daima. Kenya nchi tunayoipenda daima. Kenya nchi tunayoipenda daima. Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka daima. Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka daima. Kenya nchi yenye baraka daima. Kenya nchi yenye baraka daima. Na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani daima. Na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani daima. Hatutaki matata Kenya daima. Hatutaki matata Kenya daima. Wenye nchi Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenye nchi Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenye nchi Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kipenzi chetu, nchi yenye upendo, hatutaacha Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenye nchi Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenye nchi Kenya kipenzi chetu, Nchi yangu. Mimi mwana Kenya daima, nikienda ng'ambo nitarudi. Mimi mwana Kenya.
In front of you
are grade 5.
Let's present for you a Luhya folk song entitled
Mwana Mama Pepetanga.
Kaleot!
Oh!
Kaleot!
Oh!
Kaleot!
Oh!
Kaleot!
Oh!
Kaleot!
Oh!
Kaleot!
Oh!
Mwana mama pepetanga, mwana mama pepetanga.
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 Yaksayo, yarulayo, yaksayo, yarulayo, yabola mama joni kureje, yabola mama joni kureje.
Yaksayo, yarulayo, yaksayo.
Yaksayo, yarulayo, yabola mama joni kureje, yabola mama joni kureje.
Yaksayo, yarulayo, yaksayo, yarulayo, yabola mama joni kureje, yabola mama joni kureje.
Buyanzi, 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 buyanzi.
Buyanzi, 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 buyanzi.
Buyanzi, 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 buyanzi.
Buyanzi, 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 buyanzi.
Eh,
eh, buyanzi.
Oh,
oh, buyanzi.
Eh,
eh, buyanzi.
Oh, Abana bashima mama.
oh, buyanzi. Eh, eh, eh.
Abana bashima mama.
Abana kuola kweli.
Abana bashima mama.
Eh, eh, eh.
Abana bashima mama.
Abana kuola kweli.
Mwana mbeli bayaye.
Mwana mbeli.
Bayaye.
Mwana mbeli na shikhwero.
Mwana mbeli bayaye.
Mwana mbeli.
Bayaye.
Mwana mbeli na shikhwero.
Erisi kwa samabula.
Mwana mbeli.
Pale mwana.
Mwana mbeli na shikhwero.
E mwana mbeli.
E mwana mbeli na shikhwero. E mwana mbeli. E mwana mbeli na shikhwero.
E mwana mbeli.
E mwana mbeli na shikhwero. E mwana mbeli. E mwana mbeli na shikhwero.
Mulongo.
Ao.
Mulongo.
In front of you ready to present a patriotic song entitled
are grade 4, Heko Jamhuri.
Tunasonga
Songa mbele watu wote
kwa jamhuri yetu Kenya.
Tunasonga mbele watu wote
kwa jamhuri yetu Kenya.
Haya, sisi sote wananchi tuishangilie. Heko Jamhuri, heko Jamhuri, heko Jamhuri, Kenya yetu yaenda mbele. Heko Jamhuri, heko Jamhuri, heko Jamhuri, Kenya yetu yaenda mbele. Mikoa yaenda mbele, wilaya yaenda mbele, tarafa zaenda mbele, nchi yote yaenda mbele. Heko Jamhuri, heko Jamhuri, heko Jamhuri, Kenya yetu yaenda mbele. Heko Jamhuri, heko Jamhuri, heko Jamhuri, Kenya yetu yaenda mbele. Mwaka wa 64,
Kenya ikawa jamhuri.
Mwaka wa 64,
Kenya ikawa jamhuri.
Wakoloni wote wakarudi nchini kwao. Kenya iko huru, Kenya iko huru, Kenya iko huru, madaraka ni yetu sasa. Kenya iko
In front of you are grade 3, ready to present to you a patriotic song entitled Umoja ni Fahari Yetu.
Umoja ni fahari yetu, undugu ndio nguvu, chuki na ukabila hatutaki hata kamwe, lazima tuungane, tuijenge nchi yetu, pasiwe hata mmoja anayetenganisha. Naishi, natumaini, najitolea daima Kenya, hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Safari ya herero, safari ya bamba ni machero. Safari ya herero, safari ya bamba ni machero. Safari ya herero, safari ya bamba ni machero. Safari ya herero, safari ya bamba ni machero.
In front of you are grade ready to present a Giriama folk song entitled
6, Nayagomba Utu.
This song motivates modern people to avoid laziness. Thank you.
Nayagomba utu, haya usende udalola. Nayagomba utu, haya usende udalola. Ano baba, ano mayo, atumia ni kunena akamba. Dotikomu kama jema, kamarima ni mikono rewerewe. Kusembera ndio kazi yao. Usende, usende mwana, usende undalola. Usende, usende mwana, usende undalola. Nayagomba utu, haya usende undalola. Nayagomba utu, haya usende undalola. Ano baba, ano mayo, atumia ni kunena akamba. Dotikomu kama jema, kamarima ni mikono rewerewe. Kusembera ndio kazi yao. Usende, usende mwana, usende undalola. Usende, usende mwana, usende undalola. Ache! Ache oya! Oya! Ache! Ache oya! Oya! Alumeo! Pekete mambeni mayonata, pekete na malakuri mago. Pekete mambeni mayonata, pekete na malakuri mago. Pekete mambeni mayonata, pekete na malakuri mago. Na malakuri mago, na malakuri mago.
At grade 3, ready to present to you a poem entitled We Are Proud to Be Kenyans. Thank you.
We are proud of our country, Kenya, our beautiful country, our attractive country. Kenya, my country, Kenya, my motherland, and forever I will protect it.
Welcome once more wazazi wetu. Leo tumesema sio siku ya hotuba ama siku yetu kama shule, ni siku ya watoto wetu, na hii ambayo mnaona leo ni mtihani wanafanya, ndio wameketi hapa ili wasikize, waandike, ndio itumwe. So lazima mjue hivyo. Nitachukua fursa hii kwa sababu kuna speech ambayo lazima itolewe na guest of honor ambaye ni Madam Mary. Madam Mary ni mwalimu, ni head teacher, mtu ambaye alikuwa katika nyanja ya elimu kwa muda mrefu sana. Na Madam Mary ni rafiki ya ABU- RAYYAN Academy, ndio ama hapana? Kabisa, huwa tunafanya kazi na yeye, tunashauriana kama kuna anything ambao tunaona tufanye. Ako jirani hapa Ronald Ngala Primary School. So saa hizi leo hata yeye alikuwa so busy na kazi kama hizi, lakini ametupatia hii time yake ili tuende mbele na yeye. So kuna speech na ya topic ya hiyo speech inaitwa Leadership and Integrity ambaye atatupa leo. Nafikiri kule chini wakati tulipitia muliona ya kwamba qualities of a good leadership. So the theme ni leadership na patriotism. So bila kupoteza muda nitampatia Madam Mary ili tupatie hii topic ambayo ni muhimu sana, ambayo hawa watoto wameketi kuongojea. Otherwise tumeshukuru sana kwa sababu baada ya guest of honor hakuna kuongea. Tumeshukuru sana vile mmekuja leo, vile mmetuheshimu, vile mmefurahisha watoto. Unajua watoto wakiona wazazi wao shuleni wanaona wanafurahia ya kwamba sio peke yao katika hii safari.
Bwana Director, Mwalimu Mkuu, walimu, wazazi na wanafunzi, hamjambo. Nimefurahi. I've really been entertained. Nimekumbushwa mbali sana, hata nikawa nasikia niruke humo ndani nijumuike na hao wanafunzi. Nimerudi mtoto kwa dakika kadhaa na nikarudi mtu mkubwa. Na shukuru director wa shule hii kwa kunihusisha na hisi kunyenyekea. Mimi sio mkubwa wala si mdogo, lakini nashukuru kwa fursa hii ili tuweze kujumuika pamoja, tuweze kushare mambo mawili matatu kuhusu uongozi. Na nafikiri uongozi, taanza kwa kusema unaanza kule nyumbani. Leadership begins at home, na inaelekezwa na familia ambayo ina baba na mama, ndio viongozi pale nyumbani. Watoto wakielekezwa na wazazi wanakuwa muigo, role model. Jinsi utakavyoelekeza mwanao, the guidance you give to your children is what they will follow. So the children mostly will emulate what the parents do. Wataigiza yale wazazi wanafanya. Tumeambiwa kwamba kiongozi bora ni lazima awe anajiheshimu, awe anaweza kutoa mwongozo, mwelekeo, kwa sababu mzazi usipotoa mwelekeo pale nyumbani, hawa watoto hawatakuwa na mwelekeo, hawatajua wafate hili wala wafate lile. Lakini ukiwaelekeza vizuri, mzazi yoyote kule, awe baba awe mama au guardian kwa wale ambao hawana biological parent, akitoka pale utamlete shuleni yule mtoto na nidhamu ya kutoka kule nyumbani. Anapofika shuleni atakutana na walimu na mwalimu mkuu na director na wenzake wakiwa hapa. Kuna kiongozi wa nyumbani na kuna kiongozi shuleni. Jukumu la kiongozi shuleni ni kumwelekeza huyu mtoto, kwa sababu atakapotoka shuleni ataelekea kwenye jamii. When the child leaves school, the child will end up in the society. So leadership at school level is key. Leadership at school level is key or is very important. Leadership at school level is important because it offers guidance for the learners into the next level. The leaders in the school must inculcate good Ethics in the learner, kindness, respect. Yeah. We also have respect for diversity. We've seen it here. We've seen you sing Luhya songs, Giriama songs. That is how to live together for peace to prevail, isn't it? This has been taught to you by the leaders, your teachers, who guide you to be kind, to respect others. I've not seen you rush inside the room. I've seen you come orderly, because the leaders will guide you how to be orderly, isn't it? How to be orderly, how to coexist, how to coexist, jinsi ya kuishi na wengine, jinsi ya kuishi na wengine, jinsi ya kudumisha amani, jinsi ya kuwa na heshima, na pia jinsi ya kujielewa. Manake usipojielewa utakuwa ni mtu bure. Ukweli urongo? Hautategemea mzazi toka nyumbani, hautategemea mwalimu toka shuleni. Yeye anakuelekeza uwe mtu wa kujitegemea na wa kutegemewa, sivyo? So leadership is key. The school will hand you over to the society. Ukitoka hapo utaenda wapi? Kule nje, si ndio? Kwenye umma, mahali unakutana na watu mbali mbali. You will meet learners from other schools. Wanafunzi kutoka shule mbali mbali. Wewe nenda na msimamo wa shule yako. Nenda na msimamo wa shule yako. You be good ambassador of your school. Ili mtu akiangalia anaona, okay, this is ABU RAYYAN product. Thank you.
Thank you very much. Hiyo makofi haitoshi. Thank you. Asanteni sana. Ni vile madam amesema, nitaongeza tu kidogo kwa sababu mwalimu ni mtu ambaye hakomi kuongea. Hii leadership madam amesema, in fact ameguzia leadership katika tabaka tofauti tofauti. Leadership at home, everything starts from home. Charity begins at nyumbani. Lazima kukuwe na leadership. Kuna baba na kuna mama. Lazima baba aonyeshe ya kwamba yeye ndio leader kabisa katika nyumbani, ndio kila kitu itakuwa sawa sawa. Mama mwenyewe ni leader katika nyumba. So tuhakikishe ya kwamba hawa watoto wetu tumewaweka sawa sawa kabisa wakitoka nyumbani, wajue ya kwamba they are responsible of something and to some people. Wajue ya kwamba kuna vitu ambavyo wanafaa kuifanya kwa namna fulani, wakikosea watakanywa ya kwamba why did you do this? That is the kind of leadership ambayo tunaongea. Leadership iko na privileges na iko na responsibilities. Sio baba aseme ya kwamba I am the leader when he wants to misuse that, ya kwamba I am the leader, lazima munisikize, na lazima ajue ya kwamba kuna responsibility that comes with that leadership. Yes, you are a leader, lakini onyesha ya kwamba you are a leader. Kama wewe ni mama, you are a leader, lakini onyesha ya kwamba you are a leader, ili hawa kesho when they grow, in fact wakitoka kule wanakuja shuleni, hata kama shule tufanye bidii namna gani, lakini kule maneno ya leadership imeharibika, itakuwa very challenging. Tutajaribu lakini hatutaweza vile inatakikana. Na sisi kama shule tuko na from director to head teacher to teachers to student leaders to students, tuko na hiyo jukumu ya kuhakikisha kwamba we show others the way. Wachana na binadamu, hata wanyama wako na leadership ama namna gani? Eh? Mnajua ya kwamba nyuki ina leadership ambayo inaitwa the queen, si ndio? Ni kubwa kuliko zingine ukiona, sijui wale ambao wanaangalia documentaries, wale wanaangalia sana National Geographic kama mimi, unaona ya kwamba hiyo nyuki haitafanya kazi bila hiyo leader. Lazima ihakikishe kwamba kwanza wanalinda, ya pili wanahakikisha kwamba wanachukua amri ya leader.
Yaani hakuna kutengeza asali bila that kind of leadership. Wanyama wakielekea mahali fulani lazima wakuwe na leader, ikipita ndio wengine wanapita. So kama wanyama wamejipanga, na sisi kama wazazi lazima tufanye nini? Tujipange. Leadership katika nyumbani ni lazima tuangalie vizuri. Kuna vitu ambavyo siwezi ongea kwa sababu kuna watoto hapa. It is not the right time. Inshallah tutakuwa na parent meeting tuongee vizuri kwa undani. Lakini utajua mtoto ambao ako na leader kule nyumbani akikuja hapa shuleni amejipanga, kila kitu yake ako sawa sawa, kalamu ako naye, kitabu ako naye, mwongozo ako naye. Lakini yule ambaye hana leadership, unajua kwamba kuna something missing somewhere, kuna nuts, kuna bolts ambayo haijafungwa vizuri ambayo inaweza lipuka anytime. So tuhakikishe wazazi wetu ya kwamba we are leaders at our own way, na sisi kama shule, madam, tunakuhakikishia kwamba we show the way, we do what is necessary to be done as leaders katika shule. Mimi na walimu wangu na wafanyikazi wangu wote na wanafunzi wangu na leaders hao wenyewe wako na president na governors, si mnajua hivyo? Wako naye kila mtoto ni kuna class prefects ndio wanaitwa siku hizi governors katika hiyo class. Kuna president, kuna deputy president, kuna CS ya usafi, kuna CS ya discipline, kuna CS kwa maneno ya afya, wako wengi sana. So sisi tutafanya bidii kama wazazi, tutawaahidi ya kwamba kama shule tutachukua jukumu letu, na ile kitu ambayo umeona leo hapa ni ile kazi ambayo umetutuma sisi usiku na mchana, tumesimamia hiyo kazi, na hii ambayo umeona leo ni kidogo tu kulingana na ile kazi ambayo tunafanya. Tushirikiane inshallah, tufanye kazi vizuri. Na leo naona ya kwamba tumeshiriki na watoto wetu kuonyesha mwongozo, na wao wenyewe wametuongoza, wametuonyesha ni nini wako naye, na tukisimama na wao watakuja kuperform better and better and better. Thank you very much. And wacha nipatie Madam Celestine sasa atumalizie.
Kila mtu hapa ni kiongozi na tunaomba hiyo uongozi ijengwe kwa watoto wetu kwa kusign diary tukiandika kitu. To the invited guest, thank you so much. To my dear parents, I always remain humble. Nikiona wazazi nanyenyekea kabisa. Mungu awabariki na tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu. To my director, the Doctor Abdurazak, may God bless you and may God guide you as you guide this school, the ABU RAYYAN, as a family. Asante sana, and I'll request one of our parents just to volunteer na atufungie na dua tumalize.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير. اللهم حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بها وخبير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا واجعل أمورنا كلها سهلا.